Karibu ndugu yangu, haha, karibu sana. Ulikuwa unasemaje? Karibu, karibu, karibu. Ulikuwa unasemaje ndugu yangu? Hapa ndo umefika, karibu. Kwa sababu najua umekuja, lakini umekuja wakati mbaya sana ndugu yangu Babu, maana niliambiwa tu Babu lazima utakuja hapa kupata majibu ya huyu Mwajuma. Sasa nikwambie kitu kimoja, bahati nzuri au bahati mbaya, huyu Mwajuma bwana, homa yake iliyokuwa inamsumbua imetokea bwana, imemzidi na ilivyomzidi tumempeleka hospitalini. Yuko hospitali kwa sasa na anapata matibabu, ila hali yake sio mbaya sana. Akiwa afadhali nitamwambia au nitakupeleka na wewe ukamuone, kwa sababu kwa saizi wakungwa pale wamesema haturuhusiwi kwenda ovyo ovyo, utaniuia radhi. Sasa sijui kwa upande wako uko tayari?
Kama ndo hivyo basi utampa pole sana, kwa sababu kweli nilikuwa nakuja hapa kwa ajili yake. Kuna mambo fulani hivi tulikuwa tunazungumza na yeye, lakini sasa kama ndo ana hali mbaya utampa pole sana ndugu yangu. Mimi sikutegemea kama atakuwa amezidiwa, ila tu alikuwa anasema anaumwaumwa, ile majuzi alisema ameamka vibaya. Kwa hiyo utampa pole sana, utampa pole sana. Naamini hizi pole zitafika, lakini tutaendelea kuwasiliana. Kama hali itakuwa mbaya zaidi, basi utanipigia simu, utaniambia ili nije huko kwa hospitalini na mimi nimsalimie, kwa sababu da utampa pole sana, sikutegemea. Mpage pole, nitakuja mimi siku nyingine kumwangalia. Tutakuwa unanijulishe, tafadhali nijulishe sana, kwa sababu kuna mambo ya mimi na yeye tunayapanga. Kwa hiyo nimefika hapa toka muda sana, na nimefika hapa nimeona hamna mtu, nimeamua tu nitulie kwenye benchi, ila taarifa ambayo imekuja ndugu yangu sasa, imekuja taarifa mbaya sana. Unajua nimeenda pale nyumbani kwake niseme nimzuie asiende Dar es Salaam, sababu jiji la Dar es Salaam mimi mwenyewe nalijua, akienda tayari jamaa yangu umekosa manzi. She, napajua vizuri pale. Sasa bahati mbaya nimefika pale kwake, nimekutana na dadake, dadake ambaye wamefuatana kutoka tumbo moja. Dadake amenielekeza kwamba hivi ile homa ambayo ilikuwa inamsumbua juzi amezidiwa, amepelekwa dispensary, kwa hiyo anaugulia pale na wakunga. Sasa sijajua anaendeleaje, ila dadake nimechukua namba ya mawasiliano pale, nimemwambia tuwasiliane, itakuwaje huko mbeleni. Sasa da ise ah, aise tatizo kale nako kana macho mawili mawili. Sasa kanaumwa kamezidiwa na nini sasa? Mimi nikajua katakuwa bado kazima. Sasa kanaumwa au mganga ameshafanya manyanga, kwa sababu nilipoondoka pale nilimpigia simu, nilimwambia afanye mambo ili kaweze kunoki, au kamesha noki engine tayari haitembei. Basi ngoja nitaongea na mganga nimwambie apunguze kazi ya spidi, nika amenukisha sana mpaka amepelekwa dispensary. Mganga atakuwa ameshafanya kazi yake. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nenda kamwangalie mpaka dispensary pale. Ukishaenda kumwangalia pale dispensary, mwambie aache imani ya kunikataa mimi, la si hivyo atapoteza maisha. Sisi sio watu wa mchezo mchezo. Yaani mimi nifunge safari kwa ajili yake aje anitolee nje leo? Nenda kamwambie hivyo, sababu usipomfikishia ujumbe anaweza akapoteza maisha. Jitahidi ufike dispensary, umenielewa? Wasiliana na huyo dadake mpaka ufike. Samahani dadangu, nimekuja kuuliza hivi hospitali inapatikana wapi? Kwa sababu nilikuwa nataka nikamwangalie huyu mgonjwa, kwa sababu sijajua amempeleka hospitali gani. Yeye Mwajuma, nitaka niende nikamsalimie pale, nipige naye stori mbili tatu, afu nione na hali yake inaendeleaje, kwa sababu tukionekana tu tumebaki kimya, watu wa karibu kama sisi tutaonekana tujatenda ungwana. Lazima tuende tumsalimie, tumjulie na hali kidogo, tucheke naye kidogo, tujue tunafanyaje fanyaje, kwa sababu haya maisha haya, mwenzako ukisikia na maradhi inabidi kumtembelea na kumjulia hali, kwa sababu usipomjulia hali baadaye hali ikiwa mbaya, ukienda kumwangalia akiwa amechoka zaidi, atasema huyu jamaa hanipendi. Sasa nitaka kidogo nipitie hata gengeni pale, bebe hata matunda kidogo nikamsalimie. Tafadhali naomba unielekeze hospitali gani ambayo amempeleka, kwa sababu ni rafiki yangu sana. Nikionekana sijaenda.
Kabla hujafika pale Mwanjelwa kuna barabara moja inaelekea upande wa chini. Ile upande wa chini ukifika kule chini ukiulizia hospitali ya mtu binafsi ya private wanakuonesha pale. Wakisha kuonesha pale basi utaingia. Ukishaingia muulize mkunga pale kwamba hivi chumba ambacho anaugulia Mwajuma PCC kiko maeneo gani? Basi pale ndo watakuonesha. Wakisha kuonesha ukifika pale gonga, kuna mhudumu yuko pale atakupokea. Kisha kupokea basi utamuelekeza kwamba nimekuja kukuangalia, ndo utakuwa umeshafika. Lakini jitahidi sana usije ukaenda kumpatia habari mbaya akazidiwa zaidi. Bora uongee naye mazuri tu ili aendelee kuwa na hali nzuri, kwa sababu tunamtegemea mdogo wetu katika familia, ni yeye tu. Sisi tunaelewana ndugu yangu? Nadhani tutakuwa tunaelewana. Kama umenielewa ni vizuri. Tumeelewana. Mi ngoja niende sasa, maana hapa muda nao naona umenitupa mkono. Mi ngoja niende pale nikamwangalie, nikishamwangalia basi nione hali yake inaendeleaje, halafu kama na chochote kitu cha matunda na nini nimwachie pale. Tutaendelea kuwasiliana dadangu, don't worry, usijali. Trust me, naenda kuongea naye maneno mazuri, sio mabaya. Niamini sana. Vipi Mwajuma? Unaendeleaje? Maana nimekuja mpaka nyumbani kwako, dadako ameniambia kwamba ulizidiwa sana na haujapata afadhali. Sasa nataka kujua hiyo homa ilianza saa ngapi mpaka ikafikia hatua ukazidiwa kiasi hicho, na nani aliye kusaidia na kukuleta ku dispensary? Naomba uniambie, mimi kama rafiki yako naona hata simu kunipigia kuniambia, au mimi labda kuna kitu nilikukera, kwa sababu mimi nilikuwa nimetumwa na King Maswaga kwamba nije nikwambie usiende Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam kule ukienda yeye atakuwa ameshakupoteza. Kwa hiyo alikuwa anakuomba usiende Dar es Salaam, kwa sababu ukienda Dar es Salaam anaamini kabisa katika maisha yake atakuwa amekukosa, na kama unavyojua moyo huwaga usukumi kitu kingine, ni damu, na mapenzi yapo ndani ya damu. Kwa hiyo alikuwa anakuomba usiende kule kwa sababu yeye kwenye moyo wake. Namshukuru, naendelea vizuri sana. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Sasa sikia, mimi naendelea vizuri. Sasa wewe, nataka nikwambie kitu kimoja. Rafiki yako amekutuma, amekuja kuniona, unaniuliza amenileta nani dispensary. Sasa unafikiri mimi nikizidiwa sina ndugu wa kunileta dispensary? Jamani, eti wewe babu, mbona unakuwa na vitu vya aibu jamani? Aya basi tuachane nayo. Alafu mwambie hivi kuhusu kwenda Dar, mimi Dar naweza nikaenda, ila nikipata nguvu zaidi. Kwa sasa siwezi nikaenda. Saizi nipo hapa bado naumwa, napata matibabu, wakungu wananitibu hapa. Nashukuru sana kwa kuja kuniangalia. Umesikia? Nashukuru sana. Nikamwambia rafiki yako King Maswaga mimi mzima salimini niko hapa. Nikitoka namuomba tuonane. Umeelewa? Mwambie hivyo hivyo. Nikitoka naomba tuonane.
Ni vizuri kama unaendelea vizuri, basi mi ngoja niende nikamwambie kwa unaendelea vizuri, na mimi nakutakia baraka njema kwa Mungu, ili kusudi upone uwe salama, kwa sababu wewe ni kilio cha mtu mmoja ambaye anakutegemea sana. Yaani anakupenda sana huyu jamaa, sio siri. Hata mimi nashukuru sana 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 unapoendelea vizuri, kwa sababu hapa mjini tunaishi kwa akili.
Bwana, mimi nimeenda mpaka pale na nilivyofika pale hospitalini nimeingia na nimemuona. Baada ya kumuona nimuuliza unaendeleaje, akadai kwamba anaendelea vizuri, na lile swala la kwenda Dar amesema kwamba hawezi akaenda Dar kwa sasa kutokana na mwili wake hauna nguvu na hajisikii vizuri kwa kweli. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba tujaribu kumsikilizia akipata nguvu na akitoka, labda muweze kuonana na yeye kwa sababu hamjaonana kipindi kirefu na muweze kuongea kiufasaha zaidi. Labda huenda mkionana atakusikiliza na atakuelewa, kwa sababu mtu mkiwa mnaongea kila siku hivi kwa kupitia mimi mshenge inakuwa sio vizuri, na labda muonane ili kusudi tuone mnafikia wapi.
Au sio?